Halmashauri ya wilaya ya Mbinga ni miongoni mwa halmashauri zilizopo mikoa ya Nyanda za Juu Kusini, hivyo kupata nafasi ya kuweza kushiriki katika maonyesho ya Nane Nane, yaani maonyesho ya wakulima na wafugaji yaliyofanyika katika mkoa wa Mbeya kwenye viwanja vya John Mwakangale. Baadhi ya viongozi wa halmashauri hiyo akiwepo mkurugenzi wa halmashauri Bi Amina Seif wameishukuru serikali ya awamu ya sita ikiongozwa na Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo wameweza kuhakikisha wanawatengenezea mazingira rafiki kwa wakulima na wafugaji ili kuweza kuhakikisha sekta hiyo inafikia malengo kwa wananchi wote wa Tanzania.
Naitwa Amina Hamisi Seif, mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Mbinga. Kwa kuanzia, halmashauri yetu imeanza kushiriki maonyesho haya tangu 2015 mpaka leo 24. Haya ni maonyesho yake ya 9. Katika miaka hii 9, halmashauri ya mji wa Mbinga imefanikiwa katika kujenga jengo hilo unaliona mbele yetu. Awali tulikuwa tunatumia banda la maturubai, lakini sasa hivi halmashauri ya mji wa Mbinga kwa kupata hela kupitia serikali kuu na mapato ya ndani tumeweza kujenga banda lililokuwa hapo mbele yetu. Kwa hiyo ni maboresho mazuri, na banda hili linasaidia wajasiriamali wadogo wadogo kama walivyokuwepo hapo ndani kuonesha bidhaa zao na vile vile kuhifadhi bidhaa zao. Hata hivyo, tunamshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kutujalia kutupatia maafisa ugani. Mpaka sasa hivi halmashauri ya mji wa Mbinga ina maafisa ugani wapatao 43, wakiwepo afisa kilimo na maafisa mifugo. Hata hivyo, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan tunamshukuru pia kwa kutupatia vifaa mbalimbali ikiwemo vifaa vya kupimia udongo na pikipiki. Mpaka sasa hivi tuna pikipiki 32. Bidhaa zinazopatikana hapa vile vile zinatoa taswira halisi ya halmashauri ya mji wa Mbinga. Bidhaa hizi zinapatikana vile vile Mbinga. Kwa hiyo wananchi nawaomba mje kwa wingi kujumuika kuangalia bidhaa zetu katika jengo letu, lakini vile vile mje halmashauri ya mji wa Mbinga kuangalia bidhaa hizi na kupata fursa ya uwekezaji katika halmashauri yetu.
Naitwa Kevin Mapunda, ni mwenyekiti wa halmashauri Mbinga TC. Leo tuko hapa Nane Nane, ni siku hii ambayo tutahitimisha sherehe hii ya Nane Nane ambayo ni kwa wakulima ni siku nzuri sana kwetu na kwa watu wengine kwa ujumla. Kwanza kabisa nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoifanya hasa kutukuka kwa shughuli hizi za kilimo. Sisi kwa mkoa wa Ruvuma hususan Mbinga TC, kama unavyoona ndugu mtangazaji, kuna mazao mbalimbali, kahawa, kuna parachichi, kuna ngano, kuna mahindi. Kwa hiyo tunapofika siku hizi za Nane Nane huwa tunapata mafunzo makubwa sana jinsi ya kwenda kurekebisha utaratibu au mfumo wa kisasa upande wa kilimo. Kwa kipindi hiki kifupi, wakulima wa Mbinga TC wamenufaika sana na shughuli zinazo maonyesho haya ambayo yanafanyika huko Nane Nane. Kwa hiyo tuna kilimo cha kisasa. Watu kipindi cha nyuma tulikuwa wanalima eka moja wanapata gunia 10, 12, lakini sasa hivi unakuta ekari moja unapata gunia 30, imepungua sana 28, 29.
Kwa majina naitwa David Julius Kitalika, ni afisa kilimo halmashauri ya mji wa Mbinga, lakini pia ni mratibu wa maonyesho haya ya Nane Nane. Tupo hapa leo siku ya sita tangia tumefika hapa kwa ajili ya kufanya maonyesho haya ya Nane Nane. Tunashukuru kwa kuwepo kwa haya maonyesho ya Nane Nane kwa sababu yamekuwa ni chachu kwetu sisi pamoja na wakulima. Maonyesho haya ya Nane Nane yamekuwa yakileta mabadiliko siku baada ya siku kwa wakulima, hasa katika nyanja nzima ya uzalishaji. Tumekuwa tukiwabadilisha wakulima kupitia haya maonyesho ya Nane Nane kwa sababu tumekuwa tukitoa elimu ya teknolojia mpya za uzalishaji wa mazao mbalimbali. Kwa mfano, tunazalisha kule kwetu Mbinga, tunazalisha zao la kahawa ambalo tunazalisha kwa kutumia njia za kisasa. Kama mnavyoona mbele yetu kuna zao la kahawa ambalo ndio zao la biashara kule kwetu Mbinga. Ni uchumi mkubwa sana ambao unatupa karibia asilimia 80 ya uchumi wa Wanambinga kutoka kwenye zao la kahawa. Wakulima wamekuwa wakipata elimu hizi na wakizitumia kutoka kwetu sisi wataalamu, na mwisho wa siku tunaona mabadiliko ya elimu hizi, kwani wamekuwa wakibadilika kutoka kwenye uzalishaji kupanda kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Mpaka sasa hivi halmashauri ya mji wa Mbinga tumeweza kuzalisha tani 2700 za kahawa tunazozalisha kwa msimu mzima. Lakini pia hatuzalishi kahawa peke yake, tunazalisha pia hata mazao ya mchanganyiko ya chakula. Tuna maharage, tuna mahindi, lakini pia tuna mazao ya bustanini. Kama mnavyoona kuna kabichi, kuna karoti pamoja na mboga mboga. Kwa upande wa uzalishaji wa mazao ya chakula kama mahindi, kwa halmashauri ya mji wa Mbinga tumefikia lengo la kuzalisha tani 93,000 za mahindi. Tunapotembelea mabanda ya wenzetu tunaona kuna vitu ambavyo sisi hatunavyo, wao wanavyo, basi tunapeana uzoefu na hivyo vitu pia tunaenda kuvifanya kule kwetu, ambapo sasa wakulima walio wengi ambao wanatushindwa kutumia hata sisi wakulima, hata sisi wataalamu tukiwa kule halmashauri ya mji ya Mbinga, ukija kutembelea huku wanaona vitu ambavyo ni tofauti na vile ambavyo viko kule Mbinga. Kwa hiyo kwa staili hiyo basi wakulima na sisi maafisa ugani pia tunanufaika wote kwa pamoja, kwa sababu tumekuwa tukibadilishana uzoefu na teknolojia hasa katika swala zima la uzalishaji.
Kwa jina naitwa Stefania Matabwa, natoka halmashauri ya mji wa Mbinga. Mimi ni mjasiriamali, niko katika maonyesho ya Nane Nane Mbeya. Ninashukuru mkurugenzi wetu na wote kamati tendaji kwa kutuleta kwenye maonyesho ili tuweze kuonyesha bidhaa zetu, tuweze kuelimisha wajasiriamali. Kuna wajasiriamali wengine wapo tu wanakaa tu, na kuna wengine kina mama wapo wanakaa tu.
Naitwa Ditram Paul Michael, ni mjasiriamali pia ni mwenyekiti wa jumuiya ya wadau wa nyuki wilaya ya Mbinga. Niko katika maonyesho haya kutoa elimu namna bora ya ufugaji wa nyuki. Katika kuwepo kwangu hapo kwenye hii Nane Nane nimeweza kuuza mazao yatokanayo na nyuki, na pia nimeweza kupata wateja wengi nimewapa elimu ya namna bora ya ufugaji wa nyuki. Kwa hivyo nawashukuru halmashauri ya wilaya ya Mbinga mji kwa kunileta hapa, kwa maana manufaa niliyopata hapa kwa kweli ni makubwa.